Hey, family man.
Ni aje mzee? Salama.
Buti.
Haya, piga hiyo kitu basi.
Vile nafaa, cheki bro.
Come now.
Nakwambia this time round tuko hapa hivi na ukitazama Boutross yuko hapa hivi, amekuja hapa KCA by the way, na tumeona ya kwamba kuna mambo ambayo bila shaka anafanya. Huyu ni msanii ambaye bila shaka anajulikana pale, ni mnoma sana, ako busy kiasi, lakini tutabonga naye mawili matatu, atuambie imekuwaje akaweza kufika hapa KCA. Usijali, ako busy busy tu kiasi. Kumbuka hapa ni Fagilia TV wako hapa upande mwingine, Mundia TV wako hapa upande mwingine. Bila shaka tuna present Maluki at the same time, tuko hapa hapa ndani ya show. Boutross, mambo vipi?
Yes sir. Niko salama kaka na yeye.
Nimeona umecheza, kumbe unaweza cheza.
Nianza cheza dima, nimekuwa nikishughulika kitambo, unaelewa? Ni vile tu sahii kunachoka haraka, but yeah, futa ni ile yenyewe.
Naam. Yeah.
Yeah.
Motivation gani leo umekuja hapa KCA na kumekuwa na event, motivation gani hiyo umekuja nayo hapa kwa vijana?
Yeah. I think kuonyesha watu kufanya kazi haikwagi weekend, haikwagi kulingana mimi ni msanii tu.
Yeah. Naam. Ni ukweli.
Naweza piga tu sanii, naweza amua nikuja hapa nishikane na Boom, nishikane na watu wa KCA na tufanye kitu kama hiyo dimbo, naelewa kitu tu si the normal thing tunafanyaga, just exploring na kuonyesha watu ukijituma unaweza fanya vitu more than moja.
Yeah. Ni ukweli kwa sababu si wasanii wengi by the way wanajipatanga hali kama hiyo wakicheza pale, inakuanga ni vigumu sana, and by the way hiyo inafanya ukue unique kuliko hao wasanii wengine pale.
Yeah.
Big up, naona unafanya mambo kali pale YouTube, unafanya ngoma zako tumekuwa tukifuatilia kwamba unafanya mambo mazuri.
Shukran ji.
Je, kuna collab ambayo tunaongoja kutoka kwako kali sana?
Very soon, very soon.
Aha.
Kutoka kwa album yangu niko na collab zingine fire sana.
Aha.
Madi International, so wacha niwapatie tu, itakuwa tu surprise. Watu watakuja na wataona.
Oh, so itakuwa surprise.
Yeah. Surprise ingine.
Utakuwa na album launch maybe?
Nitakuwa nao very very soon. Nilifanya the last listening party last month.
Aha.
So this month nataka kuonyesha watu something different, just kuitoa since nimetoa Sharp of the Rest as the first single of the album. So ni kuona vile watu wanaichukua na kuonyesha poa ya kuwapatia.
Wanaichukua. Naam. Hata Eric Omondi juzi amepigania wasanii na baada ya kupigania wasanii na kuambia wamejitoa.
Nilicheki.
Sijui utasemaje.
Ni poa. I mean, wasanii pia sisi tuko na haki, venye wengine wako na haki ya kufanya kazi yao.
Ni ukweli, ni ukweli. Naam.
So mtoto mwenye anaweza chukua time yake kujitoa nje na kupigania haki ya mtu mwingine ndio aweze kukula.
Ni ukweli.
I mean, hawezi hate on something like hiyo, utafeel yeah, anafanya kitu ya maana.
Naam. So Eric Omondi jinsi ambavyo wanasema 75% of Kenyan music ichezwe, mnataka ifanye.
Tunataka ifanyike hivyo, hata tucheze ifike hata 90 itakuwa sawa.
Bas, na huko ndio tunaenda. Diana B aliingia rap na kuambia na saizi ni kana tetemesha, sijui utasemaje.
Ai. Kila mtu ako na kitu yake.
Aha.
Kutetemesha labda tuseme wako na numbers, lakini si msanii.
Na numbers. Aha.
Unaona, mi kwangu ako na numbers za kuwa famous.
Aha. Ni ukweli.
Lakini kama msanii niko najua wasanii wengi wenye wako na kipawa sanii.
Yeah, ni ukweli, ni ukweli.
So ni kila mtu lazima ashinde, kila mtu lazima akule. So siwezi peana chuki ama ni hate, unaona?
Uwezi, ni ukweli, ni ukweli.
So whatever amefanya endelee kufanya, kama feel music ni yake, acha ifanye, unaelewa?
Aha, aendelee kuifanya.
Vile inafaa.
Wow, nakwambia hiyo ni habari kutoka kwake Boutross. Naam, tukimalizia nakwambia kwa sababu ya muda na wakati huu, kuna wasanii wengi wanakuangalia pale, by the way, me most of the time wasanii wenye nimewaleta kwa show wengi bila shaka 90% huwa wanataja Boutross.
Mwenyewe. Yeah. Yeah. Yeah.
Sijui nini hiyo unique huwa unafanya na inspire vijana pale. Ningependa uchukue hii fursa uweze kuambia.
Nimekuwa na inspire watu kwa kujiinspire mimi mwenyewe.
Ni kweli.
Unaelewa, juu mimi nimejitoa penye nilikuwa hadi penye nimefika na penye naenda.
Ni kweli.
So mimi mtu hata akiniona ni motivation kwake kumuonyesha pia penye uko unaweza toka tu penye uko kulingana na penye unataka kuishia.
Aha.
Ni wewe tu. Mimi hakuna kitu kingine na mimi siwezi influence mtu kufanya kitu yenye mimi sifanyangi, nitafanya kenye nafanyanga. So mimi nimeji-influence to a point.
Aha. Aha.
Watu wengine wanaona kenye mimi nafanya ina work na wanafeel wanataka kuemulate.
Aha.
So hiyo tu ni kuji-influence to a point yenye wewe unafanya whatever you feel ni kitu ya maana.
Nakwambia. Aha. Aha.
Wengine wata capture na wata feed off your energy.
Ni kweli. Naam, kumbuka tutamtafuta zaidi tuweze kupiga story. Hiyo imekuwa tu ya hapa juu juu. Tutakutafuta na tuweze kupiga ndani ndani.
Kabisa, anytime baru.
Unajua uko na story nakwambia.
Story nazo mingi.
Waambie wa subscribe ndani ya Mundia TV.
Mundia TV ndani ndani, kama uko mafanza hapo nje unacheki game, mimi ni Buti hapa nikikwambia ingia Mundia TV, subscribe, show love to your boy and keep it Kenya manze. Hey.
Nakwambia 75 Music lazima tucheze.
75% local.
Lazima tucheze.
Ay, kabisa bro.
Yo, watazamaji nakwambia amekuwa Boutross nakwambia hapa KCA mambo bado na lazima tutapiga story mpaka.